Vyuma vipya Yanga bala, inatoka mashine inaingia mashine. Yanga wana msemo wao mmoja maridadi sana, daima mbele nyuma mwiko. Yaani hawana nafasi ya kujuta na wako tayari kuchukua maamuzi yoyote magumu, na baada ya hapo hawaangalii nyuma. Msemo wao huo kuna namna umekuwa ukiwaheshimisha katika misimamo yao katika mambo mbalimbali ndani ya klabu yao, na kama hujajua wanamaanisha nini, cheki haya mambo sita hapa. Anatoka Manji, GSM anaingia. Baada ya kuondoka bilionea Yusuf Manji, Yanga ilikutana na kimbunga cha ukata mkubwa wa fedha kwa takriban misimu mitatu, ila hakukata tamaa. Walichangishana wanachama na mashabiki wao kuhakikisha mambo yanaenda. Baada ya muda wakamshusha mkombozi mpya bilionea mwingine Ghalib Said Mohamed almaarufu kama GSM, na sasa maisha yao yamekuwa mazuri na wanaendelea kutamba ukiwa ni msimu wao wa tatu sasa, wakionyesha ubabe ndani na nje ya uwanja. Mabao ya Mayele dhidi ya mabao ya Aziz Ki. Msimu uliopita ulimalizika na kinara mabao alikuwa ni Fiston Kalala Mayele. Hakuna aliamini kama wataondoka Yanga na mwishowe ikawa hivyo. Kwa sasa Mayele anakipiga Pyramids FC licha ya jitihada kubwa za kutaka baki Jangwani. Ameibuka Mayele mwingine na anatupia anavyotaka ni Stephane Aziz Ki, na ndiye kinara wa mabao akiwa nayo 15 kwenye ligi kuu bara na ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga. Anatoka Feitoto, Pacome anaingia. Sakata lingine ambalo lilivuma zaidi msimu uliopita kwa Yanga ilikuwa ni kuondoka kwa kiungo Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, ambaye alilazimisha na kufanikiwa kuondoka klabuni hapo na kwenda zake Azam FC. Sakata lingine ambalo lilivuma zaidi msimu uliopita kwa Yanga ilikuwa ni kuondoka kwa kiungo Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, ambaye alilazimisha na kufanikiwa kuondoka klabuni hapo na kwenda zake Azam FC. Iliwaumiza sana mashabiki wa Yanga, lakini ile ile daima mbele nyuma mwiko ikashika nafasi, akashushwa fundi mwingine Pacome Zouzoua ambaye balaa lake linaonekana na kila mtu anajua ni fundi wa namna gani. Anatoka Nabi, Gamondi anaingia. Pigo lingine lilikuwa kwa Yanga hasa baada ya kutamba kwa miaka miwili ni pale aliyekuwa kocha wao Nasreddine Nabi kutangaza kuachana na klabu hiyo baada ya Yanga kuwa na misimu miwili ya nguvu. Timu pinzani nyingi zilichekelea zikiona kama ndio mwanzo wa kupotea kwa Yanga, lakini tena akashushwa mzungu wa kutoka Amerika Kusini Miguel Gamondi kutoka taifa la Argentina ambaye ni kama zaidi ya Nabi tu, akaendeleza moto huo na sasa amebakiza pointi 8 tu kuipa taji la kwanza la timu hiyo. Juma anasumbua, Yao anashuka. Beki mkongomani Juma Shaban alisumbua sana Yanga msimu uliopita, na ulipokwisha tu mabosi wa klabu hiyo akakuna vichwa na kuingia msituni kutafuta nani atakuja kuzima kelele za beki huyo. Ghafla akashushwa kutoka Ivory Coast Yao Kosisi ya Tohula akitokea ASEC Mimosas ya kwao, na baada ya kuanza kazi tu hakuhitaji nguvu kubwa kwa mashabiki wa Yanga kumsahau Soda ya Bemba, tena akapotezwa kabisa na beki huyo mpya wa kazi. Anaondoka Shikala, Diarra anatua. Kuna msimu Yanga iliwashusha Metacha Mnata na Mkenya Faruk Shikalo langoni, baada ya muda ikawapiga chini. Ikaingia msituni tena na kumshusha Djigui Diarra na wakasahau kabisa changamoto za golini kwao, kwani kipa huyo anavizia tuzo ya tatu ya kipa bora tangu atue nchini. Hakuna ambaye amempokonya tuzo hiyo. Hawa jamaa kweli ni daima mbele nyuma mwiko. Kwa taarifa za kina za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na ili wa kwanza kupata taarifa hizi bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like pamoja na kukomenti. Usisite kututembelea kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram pamoja na TikTok. Utatupata kama Spotika_mubashara. Mimi ni Sanifa Khalifa.